Hao ndio wenye mikopo ya mara moja kwa mwezi.
Tumefungua mikopo yetu ya kidigitali, miamala salama mahali popote wakati wowote. Tumefungua mikopo kidigitali kwa sababu tofauti. Kwanza tumefungua mwaka 2022. Tulianza kipindi ambacho COVID ilikuwa imeingia. Toka kipindi hicho tukaona kama kuna uhitaji wa wanachama wetu kutumia mikopo kidigitali kwa sababu wataweza kutuma marejesho hata kwa njia ya simu, mikusanyiko ilikuwa hairuhusiwi. Kwa hiyo kutoka hapo tukaona kwamba hiki kitu kitakuwa ni fursa sana na itakuwa ni msaada sana kwa wamama. Lakini pia ni kwa sababu za usalama. Una pesa ukiwa unabeba mkononi, usalama wa mwanachama lakini pia wa afisa wa BRAC inakuwa haina usalama wa kutosha. Lakini kupitia money digitali italeta unafuu sana na usalama wa pesa pamoja na mwalimu pamoja na mwanachama. Lakini pia upotevu wa pesa, wizi utapungua kwa sababu mwanachama atakavyotuma pesa yake kwa simu haitakuwa imepita kwa mtu mwingine, itakuwa imeenda direct na atarudishiwa message, kitu ambacho ni kama receipt. Kwa usalama itakuwa ni salama zaidi. Kwa hapa Serengeti tumeshafikia kata zote, lakini zile ambazo zilikuwa bado ziko mbali zaidi, kwa sababu sisi tunapofungua branch huwa tunaenda, tuna kilomita, tunaanza, tunazidi kusogea, tunasogea. Tunakapokuwa tumemaliza tunasogea tunaofuata. Kwa hiyo kwa hivi vijiji ambavyo vipo karibu tumeshavimaliza vyote, tunazidi kuongeza vilivyo ndani zaidi. Kuna sehemu chache ambazo hatujazifikia ambazo tumezipanga kufikia mwaka huu mwishoni, na mwaka kesho tutakuwa tumeshazifikia vyote. Ehe. Kuna tukio tumefanya la kutoa zawadi. Japokuwa hili tukio kuna wanachama wengine limewa, lakini hii kwetu sisi inatupa hamasa kwamba mwingine aone. Unavyompa mtu aliyofanya vizuri zawadi, mwingine kutokana na kusononeka huko atapiga hatua. Kwa hiyo akitoka hapo ataona kwamba kumbe ukifanya vizuri unapewa zawadi, na ndicho tulicho ambacho tumetumia sisi kwa ajili ya kuwa challenge wanachama wa vikundi vingine. Vikundi vyetu ni vizuri, vina uimara mpaka sasa hivi. Hii tu ni kwa sababu ya kuleta ule mwamko wa vikundi kuwa vizuri zaidi. BRAC kwanza, kitu ambacho tuna utofauti, tunanyanyua mjasiriamali ambaye anatoka hali ya chini ili atokea hali ya chini. Sorry, ngoja nianze. Katika hali ya chini. Kigezo ambacho tunacho ambacho ni tofauti sana na kingine ambacho tunajivunia ni kwamba hatuchukui dhamana. Mtu anapokuja kujiandikisha hatuandikishi dhamana. Kwa hiyo anapokea pesa, biashara yake ndio dhamana yake na mdhamini wake ndio dhamana yake. Sehemu inayofanya vizuri ni nyingi. Tuna sehemu ambazo wanafanya maziwa, wengine wanafanya ufugaji, wengine wanafanya sehemu tofauti, vitu tofauti tofauti, lakini wanapata manufaa.
Kwa hiyo kama mnaona kiongozi hafai, mna uwezo wa kufanyaje? Wa kumbadilisha. Lengo mpate kiongozi mzuri, lakini kundi lenu liende vizuri na sisi huduma zetu tuendelee kuwapa vizuri. Kwa namna hiyo, kwa maneno hayo machache, ninatarajia tutaenda vizuri katika kikundi, tutaongoza makundi yetu, lakini kuna changamoto yoyote msisite kuwasiliana na management. Katika vitabu vyetu kule kuna namba zetu za simu, kuna meneja wa tawi, kuna meneja wa eneo. Meneja wa tawi utanikuta mimi au utaipata namba ya yule meneja mkuu, lakini meneja wetu wa eneo ni bosi wetu yule anayekuja mara moja kwa wiki anaondoka. Kwa hiyo kabla hatujafika kule mbali, nadhani ukifanya mawasiliano na sisi, shida yako tutakuwa tumeitatua. Cha msingi ni ushirikiano. Wengine tuna biashara zetu ambazo zimesimama pale pale, kila siku dagaa, kila siku dagaa, si ndivyo? Lakini jaribu kubadilisha na biashara. Kuna misimu inaingia inabadilika, kwa kila hiyo misimu kuna kabiashara fulani kanatoka. Ndio chanzo cha kuongeza kipato chako kama mwanachama. Tusichukue kwa kuiga. Kuna mwingine anawezeshwa na mume, si ndivyo? Lakini kuna wengine wanaume wetu na sisi ambao hatuwezeshi, si ndivyo eh? Kwa hiyo wewe kama wewe angalia. Hakunaga pesa yenye majini. Jini liko kwa nani? Kwa mtu, si ndivyo eh?
Nikawa nikafanikiwa kukutana na mtu ambaye amekuja kuhudumia makundi ya mwezi ambayo alikuwa anaunganisha wanaume BRAC. Na mimi wakawa wamenishauri, manager akaniambia kwa sababu wewe unakuta unatutembeza, ni vyema ukajiunga hata kwenye group letu, kampuni yetu, ukaona manufaa yake. Aidha kama utakopa awamu ya kwanza utaona haina manufaa, unaweza ukaacha. Ni kweli nilichukua mkopo mara ya kwanza na nikamaliza vizuri bila shida. Nimeona mafanikio makubwa kwa sababu nimejenga kupitia BRAC, nimepeleka mtoto shule ya boarding kupitia BRAC, na sasa hivi nimebakiza miezi miwili nimalize mkopo mwingine, nichukue mkopo wa milioni 2. Nategemea kujenga nyumba ya kisasa kwa sababu ya BRAC, lakini pia nina biashara yangu ya duka naendeleza vizuri kupitia mchanganuo huo wa mkopo wa BRAC. Kwa hiyo nimeona mafanikio makubwa na nimeendelea kuwahudumia, kuwaendesha kupitia usafiri wangu wa pikipiki na wananilipa bila shida yoyote.
Kwanza kabisa nimeifahamu BRAC mwaka 2006 nikiwa Musoma mjini mtaa Kamnyonge. BRAC ilinisaidia sana. Changamoto iliyosababisha nikatoka kwa wakati huo, BRAC mwana kikundi alipokuwa akifariki, deni lilikuwa likilipwa mpaka liishe. Lakini kwa sasa hivi BRAC wameshaboresha. Mwanachama akifariki mkopo wake unafutwa, deni lake lote, na pia kuna faida wanayopata wanafamilia, badala ya kuwalipa BRAC wanawalipa bima. Ni kwamba kuna wakati mwanakikundi anaweza kuwa amekaa bila kujishughulisha, anaomba mkopo. Kwa hiyo kwa mwanakikundi ambaye anachukua mkopo asijishughulishe, lazima changamoto iwepo kwenye vikundi. Lakini pia changamoto nyingine iliyokuwepo ni wakati wa mvua. Wakati mwingine mtu yuko mbali, maana maeneo ya huku Serengeti miji mingine iko mbali mbali. Ni mtaa mmoja ndio au kitongoji kimoja, lakini kinakuwa kiko mbali kidogo na kasehemu tunakokuwa tunakalia. Kwa hiyo inakuwa na changamoto wakati wa mvua. Lakini kwa sasa hivi huu mfumo wa kidijitali utatusaidia sana wakati huo wa mvua. Lakini pia wakati mwingine mtu anaweza kuwa amesafiri kibiashara. Kwa hiyo itasaidia wakati yuko kwenye biashara yake kulipa rejesho kwa wakati kupitia mfumo wa dijitali.
Kwa kweli wanawake tumeweza kunufaika na BRAC endapo utajiendeleza na biashara. Tunashukuru sana hata pia kwa uongozi, wale viongozi wanaotuongoza katika huu mradi wa BRAC. BRAC ni nzuri, lakini ni mbaya pale panapokuwa na viongozi wa kushindwa kuwaongoza. Unaweza ukafikiria BRAC ni mbaya, lakini BRAC ni nzuri pamoja na viongozi wale wanaokuongoza, ukishirikiana nao wanakuongoza. Pia na viongozi wapo juu ya kufahamu somo juu ya biashara wanaotuendeleza. Wakati mwingine nilikuwa najua tu nianze hapa, lakini pale unapopata elimu juu ya biashara tayari unapiga tena hatua, unabadilika pale ulipokuwa umesimama.